Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaomba uendelee kutufuatia kwenye akaunti yetu ya YouTube DSS TV Tunduma.
Mabibi na mabwana, jina langu naitwa Musa aka Trust Grevan, Baba Grevan, Baba Johnson, Baba Trust. Nipo hapa na mwandaji wa tour ya Ngonga Beach, ndugu Mkoloni. Huyu bwana amefanya kitu ambacho kweli ni top in town, sijai kuona before. Unajua eh? Sasa niko hapa kwa lengo langu, nataka tuzungumze na huyu bwana ili aseme ni kwa nini ameandaa tour kubwa, tour maarufu Ngonga Beach, sehemu yenye ulinzi mkubwa, sehemu yenye starehe za kila aina, alafu kwa mtonyo mdogo sana wa buku 30. Kaka mkubwa.
Yes.
Appreciate.
Yes, mama.
Nakubali. Bwana, mimi naitwa Musa, natokea DSS TV na nimeomba kuonana na wewe ili niweze kujua mawili matatu kutoka kwako kutokana na tour ambayo umeiandaa. Kwanza kabisa nadhani ni vizuri zaidi wewe mwenyewe ungejitambulisha, watu wafahamu wewe ni nani na kwa nini umeandaa tour.
Ya, kwa majina yale ya utambulisho wangu naitwa Noah Kidiru, lakini kwa jina la kazi natumia MP Mkoloni. Nadhani hata hilo ukinifollow Twitter, Facebook, Insta, kote natumia hilo jina la kazi.
Sawa kabisa. Unajua watu wanapenda kujua. Unajua vitu hivi havijai kutokea kabla, watu hawajai kushuhudia tour kubwa kama ile ya kwenda Matema. Unaenda nani? Ngonga Beach, Kyela, zaidi ya kilomita mia ngapi? Kitu kama kilomita 200 hivi kwa mtonyo wa kilomita 300 kwa mtonyo wa shilingi 30,000 tu. Ni kwa nini umefanya hivi?
Kwanza hapa ni nyumbani, halafu na mimi ni mtu hapa hapa nyumbani. Hiyo ni sehemu ya kujumuika. Nimeamua nifanye organization na watoto wa nyumbani kama wewe vile, twende tukafanye enjoyment, tutoke, kwa sababu kutakuwa kuna vitu vingi, sio? Kwa hii inatupa sisi fursa, mbali tu na kubaki hapa nyumbani, lakini mtu kutoka tu out ile pale kuna kitu na get, unaelewa eh? Halafu sisi tunafanya mjumuiko, ile ni sehemu ya muunganiko. Mnavyounganika mnatengeneza undugu, sio? Kwa tunavyoenda kuungana kule tunafanya enjoyment parts na nini, tuna relax vitu vingi, inaleta burudani. Kwanza hata mtu una refresh mind, una stress zako na nini inatoka. Kwa target ya kwanza tunafanya ile organization ya sisi watoto wa nyumbani hapa tunaenda kule. Yamkini mimi nilikuwa sikufahamu wewe, lakini kupitia hivi tunakuwa tunafahamiana. Lakini tutaenda kule, tuna relax, tunafanya yani mambo kibao kama ulivyosema. Mambo kibao sana yatakuwepo. Kwa yani I say ukikosa bwana utakuwa umejutia sana.
Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, huyu bwana ni kibopa hapa town, bwana mdogo ambaye anajeuri. Unajua 30,000 go come, bado kuna kula, kuna kukata maji, watu wataogelea maji kama samaki. Bwana, hebu wahamasishe zaidi watu, waambie ni nini na nini ambavyo mmeviandaa huko.
Kwanza pale hii kazi tu tunapiga na DSS TV nyewe wenyewe. Kwa tuna combination ya watu wawili, DSS TV na MP Mkoloni, sio? Kwa sisi kama wadhamini tumejipanga, kwa sababu huwezi ukamtoa mtu out, uende ukamtoa bure, sio? Kwa kutakuwepo kuna ofa kibao, lakini target yetu sio kuishia hapa tu. Kwa tutapiga hii tour, lakini kuna project nyingi tu watu wategemee kutoka hapa. Kwa kutakuwepo kuna ofa nyingi tu. Kwa hili sasa mtu ufike, naweza nikasema ofa nini na nini, mtu akakata mzuka, sio? Kwa sasa njoo ili uone kutakuwepo nini na nini, kwamba mtu wa masike unakuja, kutakuwepo kuna watoto wazuri
Vitu vyangu hivyo, unajua eh.
Sawa sawa, kutakuwa kuna watoto wazuri pale, kutakuwepo kuna vinywaji, lakini katika hii tour kuna watu ndio wamejitokeza, ni watu wengi sana wamejitokeza katika hii. Nashukuru mwitikio wa watu wameitikia vizuri. Changamoto haziwezi kukosekana, zipo, lakini tunazidevelop, sio?
Samahani kaka mkubwa, before ya yote kwanza nitaka kujua we una shida na watu wangapi?
I say shida ya watu kuweka limit sina, yani hata kama mji mzima wanaweza kunyanyuka itakuwa poa sana. I say.
Da, I say DSS TV, kwa kweli leo na enjoy kuhojiana na huyu bwana. Anazungumza vitu ambavyo vinakaa kwenye njia. Njoo wewe, njoo mtoto, njoo wewe mwanao, mke, familia, mama mkwe, baba mkwe, rafiki, ndugu na jamaa. Hii sio ya kukosa kwa mtonyo wa shilingi 30,000. Alafu nadhani kuna ofa baadhi ya watu, ukija na watu wengi, kuna baadhi ya watu hawatalipa. Labda tumsikilize hilo linakuwaje, maana ofa kasema masuala ya ofa.
Yes, kwa mfano kuna bwana amekuja na watu sita. Huyu bwana yeye hatalipia gharama yote, ataenda na kurudi. Na katika zile ofa ambazo tunaweza tukazitoa anaweza kawepo. Lakini pia vile vile unaweza ukaja, kwa mfano hapa kuna familia, sio?
Kwa nadhani ukija na familia hatuwezi kwa mtoto itakuwepo ni free, ile hatuchaji. Kwa hiyo tutachaji kwa wale wazazi. Hatubagui bibi, babu, nani nani kama ulivyosema, yani hatuna ile limit ya umri ya rika watu gani ambao wanaweza wakaja. Kwa namna unavyokuja wewe na mwitikio wako wewe, ndivyo ambavyo sisi tunakuofa wewe. Kwa sababu kwanza unakuwepo kwanza ni mmoja yule mtu ambaye unakuwepo kwenye kabineti yetu. Kwa hiyo tunajua wewe tunathamini mchango wako. Kwa sababu kama umeweza kutuletea group la watu alafu tusiweze kukutambua ule mchango wako, kwanza inakuwa sio busara. Yes, inakuwa sio busara. Kwa hiyo tuna lazima tukuofa kidogo ili na wewe useme na mimi nimo, kama DSS mnavyosema ulipo na mimi nipo. Yes.
Kabla sijapata mapumziko mafupi kutoka studio, kwanza nataka niulize swali la mwisho la kinafiki, swali la uchokozi. Mimi hapa nina watoto watatu, naitwa Baba Grayson, naitwa Baba Trust, naitwa Baba Johnson. Je, nikija na watoto wangu watatu afu nikalipa tiketi ya mtu mmoja, hii inawezekana?
Ukija na watoto watatu karipa na tiketi ya mtu mmoja, wewe na mke wako pamoja na watoto watatu kwa tiketi moja, haitawezekana.
Yeah. I mean nimemaanisha kwamba mimi na wanangu.
Hapo kaka utatusaidia, tutapiga tiketi mbili, unaondoka. Kwa sababu mnakuwa wanne, sio? Wewe na watoto watatu wanne. Kwa hapo utakata tiketi mbili, watoto wawili tutabeba free.
Mtazamaji, usiondoke. Tunakwenda kupata matangazo mafupi, tutarudi na mahojiano na ndugu yetu MP Mkoloni, mzee wa Ngonga Beach Tour.
DSS TV. Aya, ulipo tupo.
Habari njema kwa wakazi wa Tunduma na vitongoji vyake na wilaya nzima ya Momba na pia mkoa mzima wa Songwe.
DSS Video Production.
Ni wataalamu wa kushuti kwaya, bendi,
Wewe unang'ara zaidi ya nyota ya asubuhi, mataifa yote ya
harusi.
Kipaimara
kuona haufichiki. Wewe unang'ara zaidi ya nyota ya asubuhi,
na mikutano ya Injili.
Pia ni wapigaji wazuri wa picha za mnato.
mataifa yote ya kuona haufichiki. Wewe unang'ara, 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 wewe
Wasiliana nasi kwa simu namba
0759.
unang'ara.
070102
Pia unaweza ukawacheki kwa namba hii
0626 244813.
au wafuate kwenye mitandao ya kijamii, huko nako utawakuta kwenye Facebook page DSS TV, akaunti DSS DSS,
Naposema unang'ara, ye, wengine wanajiuliza wewe huyo ni nani?
Instagram
Lakini ni nyota ya asubuhi,
utawakuta kwa jina la DSS Media. WhatsApp utawakuta kwa namba.
0759070102.
Usijiulize wanapatikana wapi.
Wanapatikana Tunduma, mtaa wa Sikanyika. DSS tunasema naweza mambo yote katika yeye antiaye nguvu.
mwanga wa miguu nikitembea gizani, waangazia njia yangu, unang'ara maisha yangu, wewe ndiyo jua ya asubuhi, wewe ndiye nyota.
Again and again, Baba Trust tena ndani ya DSS TV. Bado mahojiano yetu yanaendelea kati ya mimi na bwana MP Mkoloni, mtu aliyeandaa tour ya Ngonga Beach Tour kule kwa wanajeshi. Kaka mkubwa, nadhani bado watu wanasubiri ya kujua kuna nini kinaendelea. Kwanza mimi nataka kujua kwamba mmejipanga vipi? Mmejipanga vipi mpaka muda huu?
Tumejipanga kwa sababu huwezi ukafanya project au tour kubwa kama hii alafu bado nothing, sio? Kwa mpaka tulipofikia hapa, yani kila kitu kiko sawa. Yani tumejipanga kila kitu, usafiri, yani kama ni usafiri watu wasiofu. Tuna gari za uhakika, gari ya kwenda na kurudi, yani I say tuko vizuri, tuko vizuri.
Kiukweli mimi nimeshawishika. Mmoja wa watu uliowashawishi kwa ukaribu kabisa ni mimi. Nataka kujua nitaipata vipi tiketi yangu kwa huo mtonyo wa buku 30 ili niweze kufika maeneo hayo.
Kwa urahisi zaidi unaweza ukafika pale DSS TV, ofisi ziko mkabara, nadhani ni mkabara na Flamingo, ni jirani pale. Yes. Na au kwenye lile tangazo kuna namba pale za simu. Kuna DSS TV pale, kuna MP Mkoloni pale namba chini. Kama utaona ni mbali au vipi, unaweza ukapiga simu pale kwa maelekezo zaidi na wapi unaweza ukapata tiketi yako.
Lakini ni vizuri zaidi ukafika pale ofisini DSS TV mtaa Sikanyika ukapata maelekezo vizuri, kila kitu kinanyoka.
Kwa watu ambao mlikuwa mjui, DSS TV ofisi zetu zipo mkabara na Flamingo Hotel, Flamingo Lodge, Flamingo Hotel. Tunapatikana pale. Tunafanya huduma nyingi, tunapiga picha za maharusi, tunapiga vipaimara, tunafanya shooting gospel. Kiukweli nimefurahi kusikia kwamba ofisi yangu pia inahusika katika matangazo ya hii biashara na ofisi yangu pia ndio sehemu kuu ya kuuza tiketi. Mtazamaji wa DSS TV, tuna watu wawili watatu ambao wamehudhuria hapa katika ofisi za DSS TV kuja kupata tiketi kwa ajili ya hatua ya Ngonga Beach Tour. Kiukweli mimi nimevutiwa na I hope nitaenjoy sana nitakapofika Ngonga. Ni kwa mara ya kwanza nakwenda kukata maji. Na mimi ni samaki kweli kweli, sio samaki cha mtoto. Karibu DSS TV tena na tena. Tuko na huyu bwana hapa, kaka mkubwa amekuja. Nadhani sijajua malengo yake ni nini kufika hapa, lakini anaweza kujieleza mwenyewe. Kaka karibu.
Asante sana.
Sijui unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Akbel Mbiela, mimi ni mkazi wa mji huu wa Tunduma na ni mkongwe pia katika mji wetu huu wa Tunduma.
Asante. Tuko na mkongwe veterani. Sasa kaka, samahani, nilikuwa nataka kujua. Nadhani umekuja pia kwa ajili ya tour.
Ndio.
Ya, karibu. Vipi, umeisikiaje tour? Naona watu mna mwamko kweli kweli.
Unajua ni kitu cha pekee sana katika mji wetu wa Tunduma kwa sababu tangu kuwepo kupewa mji au wilaya tumekuwa na mambo tunamisi kama haya. Kwa hiyo kwa ajili ya kijana wetu aliyejitokeza kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba kuna tour na nini, na kulingana na maisha yalivyo magumu, watu wanahitaji ku refresh mind. Kwa hiyo nikaona ni jambo vema pia kufika na mimi kuungana na wenzangu kwa ajili ya kwenda kukata maji huko Kyela.
Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, niko na kaka mkubwa Ekbeli na uzuri niko na MP Mkoloni ambaye ndio mwandaji wa tour sasa. Kama ulikuwa hujamjua MP Mkoloni, kutana na Blackberry ambaye sasa ni mmoja kati ya watu wanaosherehekea tour yako.
Sawa sawa.
Ekberi, umekutana moja kwa moja na mwandaji wa tour. Nadhani changamoto na mafanikio na vikwazo unaweza kuvisikia pia kutoka kwake. Kwa nini ameandaa tour na kwa nini hiyo tour imefana? Kwa sababu sasa hivi mjini hakuna anachozungumziwa zaidi ya tour ya Ngonga Beach Tour kwa kiingilio cha shilingi 30,000, tiketi ya kwenda na kurudi. Mpenzi mtazamaji, ungana na Ekbert Mbiela akiwa pamoja na kaka MP Mkoloni, mwandaji wa tour. Kaka.
Yes.
Tayari umeshapata mtu.
Yes.
Yupo hapa.
Yes.
Sijui kaka Ekbert tayari umeshapata tiketi?
Siku sita kutoa 30,000 zangu nikaja hapa DSS TV nikalipa tiketi, ninayo tayari, ninazo tiketi mbili za mimi na partner wangu.
Wale DSS TV hakuna mchezo. Mkurugenzi wangu Sadiki Sanga yuko vizuri. Kwa kweli nimependa mambo unayoyafanya. Baada ya kupata tiketi, niambie amshamsha gani, vipi hamasa unaoendelea? Maana naamini una marafiki, umesema una mwambata wako. I mean shemeji, si ndio maana yake?
Ya, hilo jambo la muhimu sana.
Nadhani una marafiki, una ndugu, jamaa na marafiki. Vipi wamechukuliaje ujio, wamechukuliaje hatua hii ya wewe kukuona unakwenda kwenye tour kubwa kama hii?
Wapo ambao wamekubali na wamesema watakuja kukata tiketi, na yupo mwingine nimemleta sio muda mrefu, amekuja naye kupata tiketi kwa ajili ya yeye na mwenzi wake. Kikubwa mimi namshauri kama MP Mkoloni hapa ajizidi kutoa matangazo, watu wengi waelewe, kwa sababu hii ni hali nzuri sana, ni jambo zuri sana, ni idea nzuri ambayo kijana wetu ameweza kuonyesha. Kwa hiyo ni vizuri tunaenda, unajua ukipumzika siku moja katika siku 365 si mbaya sana. Kwa hiyo ni vizuri ukarefresh, kwenda kubadilisha mazingira, ukajua mengine. Hata kwa wafanya biashara pia unaweza ukaacha biashara siku moja ukaenda kule ukasoma biashara nyingine, ukawa umepata jambo moja au jingine kwa kupitia hiyo tour ya ambayo imeandaliwa na kijana wetu hapa MP Mkoloni.
Kwa mimi peke yangu napenda kumuita Member of Parliament Mkoloni, MP Mkoloni. Jina kubwa. Kaka MP Mkoloni, tayari umeshapata baadhi ya watu wadau wamejitokeza, wadau aina mbalimbali kama hapa wanakuja watu na familia yao. Ni jinsi gani kwamba kijana mdogo umeanza kutengenezwa uaminifu kwenye akili za watu. Kwa kweli nimependa. Sijui wewe una nini la kuzungumza ili kuhamasisha na watu wengine wawe kama hawa vijana waliofuata katika ofisi ya DSS kuja kupata tiketi zao.
Mimi nashukuru sana. Kwanza ni vizuri kwa kuja hapa, nadhani kwa maelezo atakayotolewa hapa, nadhani yatakuwepo nini, yatakuwepo yako open sana kwamba mtu itakuwa ni rahisi kuelewa. Kikubwa nachoweza kusema ni kwamba nafasi bado zipo kwa anayehitaji aje, yani itakuwepo ni pati nzuri kama alivyoelezea kakangu hapa. Yeye siku chache akawa amechukua tiketi, ni jinsi gani alivyoguswa na alivyovutiwa na hii tour.
Watu waje, watu waje. Party ni nzuri sana, yani sio ya kukosa, kwa sababu kutembea ni kitendo cha kutoka hapa ukaenda Ngonga, ukaenda ukarudi, ukafika pale ukakata maji, ukapata nini. Yaani unajua umesha refresh mind, unaelewa? Afu mle ndani zitakuwepo kwanza kuna issue nitaka ni sawa. Wakati safari inaendelea pale kutakuwepo kuna michezo ya karata, michezo ya draft, michezo ya bao. Kwa hiyo yani
Tafadhali kwanza, mimi ni mtaalamu wa bao, mzee wa kula nyumba. Mpaka sasa hivi ni kijana mdogo na bado naishi kwa nyumba ya kupanga. Nishakula nyumba kitambo. Vipi kutakuwepo na wazee wenzangu kidogo niweze kumtia mtu bao?
Yani hilo swala la kuuliza ise.
Bwana wewe.
Usiulize yani. Yaani ndio maana nimesema hii haina lika. Alafu hatuendi kufanya uni. Yes, ndio maana haina lika. Yaani mtu yoyote yule anaenda. Kuna kuwepo na michezo kibao. Kwa sababu hata kule hivi tunafanya mchakato, ikiwezekana hata ule volleyball, mpira wa volleyball uwepo kule. Siku hiyo kwa huyu anakata maji, huyu anafanya, kwa sababu nimepata na vijana wangapi wamenifuata wamesema blaza, tuna birthday kule tarehe 9, mimi na birthday zetu. Kwa hiyo tutaomba tuunganishe humo humo tukapigie kule. Kwa hiyo ni jinsi gani yani issue inavyozidi kuwa chachu.
Kaka Kibeli, nashukuru sana kwa kufika katika ofisi za DSS TV na kujipatia tiketi yako wewe na familia, wewe na mama watoto eh? Ya, sawa ni familia, wewe na familia. Kikweli nimevutiwa na nimependezwa sana na hiki kitu. Karibu tena. Pia tunakaribisha DSS TV kwa kila aina ya matangazo, kuanzia matangazo ya biashara, matangazo ya kazi, matangazo ya kampuni, picha za kipaimara, harusi, video, vyote tunashuti pale. Karibu sana katika ofisi za DSS TV.
Asante sana, naamini nafurahi sana na nampa moyo sana mkurugenzi wa DSS TV aendelee na moyo huo wa kuendelea kutuhabarisha vijana hapa katika mji wetu wa Tunduma, kwa sababu ni jambo jema pia. Kwa hiyo nafurahi na nampongeza pia MP Mkoloni kwa kuandaa tour. Naomba asife moyo, aandae tena tour zingine ambazo kikweli sisi tutakaoenda tutaenda kuwa mabalozi kwa wengine. Nafikiri watu tutakavyoenda sisi tutakavyorudi watapata hata wale ambao wanafikiri ni utani vile, lakini tukienda sisi tutakaporudi watapata habari. Nafikiri tour nyingine itafana zaidi.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, nilikuwa na mahojiano na kaka MP Mkoloni, ni mwandaaji wa Ngonga Beach Tour. Ameandaa tour ambayo kiukweli sio tour ya kuielezea kiurahisi urahisi. Cha msingi unaombwa kufika katika ofisi za DSS TV ili kupata maelezo zaidi mazuri kwa ajili ya tour ambayo inakwenda kufanyika siku ya tarehe 9, siku ya Jumapili, weekend ambayo itakuwa ni weekend mseto, weekend ambayo itakuwa sio ya kukosa kwa mtu mjanja wa mjini. Na ndio maana nikakwambia DSS TV sio habari ya mjini, ila ni habari ya wajanja wa mjini. Kiukweli nilikuwa na kaka MP Mkoloni, pia tukapata kuzungumza na kaka mkubwa Ekbert Mbiela ambaye pia ni mteja wa tour ya Ngonga Beach, na kukaribisha DSS TV kwa kila aina ya matangazo. Tunapiga picha za kila aina, picha za maharusi, kipaimara, mahafali, tunachukua video, audio. Yani kiukweli tuko vizuri kwa kila idara. Karibu sana DSS TV. Naitwa Musa Kiomo, Baba Trust, Baba Gravan, Baba Johnson. Nasema kwa heri. Karibu DSS TV. Ili kutupata kiurahisi, tembelea tovuti zetu Facebook DSS TV na DSS Habari, Instagram DSS Media, YouTube DSS TV Tunduma. Asante kwa kutusikiliza DSS TV ulipo.